Harambee Stars walikuwa wakiwin, walikuwa na 1 million kutoka kwa rais. Walikuwa wakitoka draw, walikuwa na Walikuwa na punch 500,000.
punch.
But bro, I'm speaking right now, Filikita ata confirm pale mwendo wa saa 8 ni kwamba bwana huenda ni 2.1.
Hey, bwana Ruto ataua vijana na pesa bwana.
Ati 2.5 million tena.
2.5 million kati wakipiga Zambia.
What is this? Shit! Shit! Emilio, eh? Kwani ni nini? Imeongezwa.
William Ruto ameahidi kumpa kila mchezaji wa Harambee Stars shilingi milioni 2.5.
Amka.
Niamka niende wapi sasa hii?
Si Kenya kuna Zambia.
Zambia. Zambia ni timu ya kushtua mtu jameni. Tumeamua sasa sisi kama Kenya tumeamua tuchezeshe first 11.
Jamaa, mimi naambia ni Bulanda, mambo inachacha, sio iko hivi. Orizo amesema atapatia Harambee 2.5 million wakishinda against Zambia.
Nini baya?
Bana, si ni president bana. President anamaliza watu na pesa. Mimi najua hata kuna mtu hapo tukimpatia 100K, tumwambie apige babake kofi. Najua atauliza na familia yote itakuwa pesa ngapi?
Tayari niko na maneno yenu ya jana iko hapa saa hii. Kila tumekubaliana.
All right, now, President William Ruto met with the Harambee Stars team today and has fulfilled the pledges that were remaining, the pledges that were pending. He has fulfilled them.
Breaking news coming in just now. President William Samoei Ruto has pledged 2.5 million to all Harambee Stars players.
Harambee Stars walikuwa wakiwin, walikuwa na 1 million kutoka kwa rais. Walikuwa wakitoka draw, walikuwa na Walikuwa na punch 500,000.
punch.
But bro, I'm speaking right now, Filikita ata confirm pale mwendo wa saa 8 ni kwamba bwana huenda ni 2.1 ama ni 2 million kwa mechi ya Zambia ambayo inakuja next.
Ai.
Yakipiga Zambia hivi, Marago mimi na change career.
Lakini pia TZ wana shine huko
Hapana, Zambia ni next.
Hey, bwana Ruto ataua vijana na pesa bwana.
Ati 2.5 million tena.
2.5 million kati wakipiga Zambia.
Bwana mwalimu wangu bwana PE. Wametuharibia hii kitu. Sasa tungekuwa tunacheza huko sasa tungekuwa.
Angalia sasa ati P daily P
Kila time ati amekuja na maths kwa PE. Mara o English.
Angalia vijana wanaenda kuball.
Sasa angalia kina Austin ni mamilionea sasa.
Talent yetu na PE Anyway, mimi watu wa Zambia waambiwe nini?
imeenda. Waambie watu wasikuje game.
Wabwage.
Wabwage.
Mapema.
2.5 utawezana kama 1 million ndio hawapigwi.
Kama
2.5 utawezana nayo.
Sana hurumia Tanzania manze. Tanzania wataweza kweli?
Na wanawekanga wa kitu kweli za Tanzania.
Tanzania Hao sikia 50 bob ya Kenya ni 1000 ya Tanzania and 1000 ama 1 million.
wako stingy hivyo. 1200.
1250 bob ya Kenya.
50 bob ya Kenya hapa. Si 1 million ya Kenya sasa ni 20 billion huko. Wewe ni bilionea.
Tanzania wetu wezi hii imeenda.
Ha?
Lakini mwalimu wa Masa atukosea sana.
Bana hiyo PE alikuwa anachukua excess.
PE angetuachia PE.
Ati this week at 20 PE tunataka kudeal na sijui circular, sijui what what. Ai.
Aliharibu bwana.
What is this? Shit! Shit! Emilio, eh? Kwani ni nini? Imeongezwa. Wameongeza, acha nisikudanganya, ameongeza. Sisi sijui ni pesa ya miradi, sijui ni pesa ya maendeleo, kwa sababu saizi kushinda tu game ya Zambia uko na 2.5 yako taslimu mama yangu 2.5. Kama milioni inafanya mnacheza ni kama tumewekewa visu kwa shingo, bunduki kwa vichwa, ni kama tumeamua tukishindwa tunauawa. Hii 2.5 utafanya nini? Zambia hata wasikuje ground. Zambia msiingie kiwanja juu. Kama tunapewa red na ni juu ya milioni, waongeze kadi nyingine. Waongeze kadi nyingine. Yaani wewe tukiona unafunga, hata tukukupiga tutakupiga. Sisi hata risasi hatuogopi. Tumeambiwa 2.5. Unajua 2.5 ni ngapi? 2.5 milioni ya Kenya zile ni trilioni 7 za Tanzania na ni mazilioni za Uganda. Acha tuambieni ukweli, sisi wa Kenya yani tumevurugika akili, tujui ni pesa ya miradi ama ya maendeleo. Lakini anyways, mtu ambie Zambia kama hamjawahi pigwa mpaka ngumi, inaanza na hii. Ameongeza ni 2.5. Acheni niwaambieni za ndani ndani nyinyi wa Tanzania na wa Uganda. 2.5 yetu ni trilioni 7 za Tanzania na zilioni 10 za Uganda bwana wewe.
William Ruto ameahidi kumpa kila mchezaji wa Harambee Stars shilingi milioni 2.5 iwapo watashinda mechi dhidi ya Zambia Jumapili ijayo. Aidha, iwapo wataingia robo fainali na kushinda mechi, kila mmoja atapokea milioni 1 na nyumba ya vyumba viwili ya serikali mahali popote wanapotaka wao wenyewe. Akizungumza alipokutana na wachezaji hao Jumatatu.
Bwana.
Ni nini?
Amka.
Niamka niende wapi sasa hii?
Si Kenya kuna Zambia.
Zambia.
Eh.
Zambia ni timu ya kushtua mtu jameni. Tumeamua sasa sisi kama Kenya tumeamua tuchezeshe first 11. Kama ni mbaya zaidi afadhali women wenye wako na ball, wako na mimba, wanacheza hiyo game.
Ama kama ni wamekataa kabisa, Austin acheze na goalkeeper mmoja na midfielder mmoja na ama striker moja. Wacheze watu wanne. Hii Kenya hizi pigwa kama 1 million na wapigwi, nasikia tena president ameongeza 2.5. Jamani, sasa imagine, hata nikwambia yard zote zinakuwa zinajaa from next week za magari. Imagine Austin aende GLE, nani pia aende, yani kila mtu aende gari jamani. Eh? Maplayers wetu wacha wasikie vizuri maze, wasikie poa. Ni raha tu Kenya sasa inapea kila mtu furaha. Hadi Watanzania wako Kenya wanasikia raha. Wakongo wako Kenya wanasikia raha. Wa Nigeria wanasikia raha. Nani Kenya ipei raha? Nani? Nani? Ah. Bwana nilale mazee. Sasa nikalala.
Majamaa, mimi naambia ni bulanda, mambo inachacha, so iko hivi. Orizo amesema atapatia Harambee 2.5 million wakishinda against Zambia on Sunday. Na nyinyi mnajua Wakenya wapigange shughuli ya bure. Mimi naambia ni bulanda. Mimi kama accountant wao, saa hii hawa si Harambee Stars wako na 2.5. Juu wamewin game mbili na wakadraw game jamu. Hiyo inakuwa 2.5. So inamaanisha on Sunday wakipiga Zambia wanapatiwa 2.5 ingine. Mjamaa ako na mita ngapi? Mita ngovu. Alafu on top of hiyo, Orizo amesema hiyo Sunday bado akiwapatia 2.5 anawapatia makeja yenye ni 2 bedroom. Mjamaa nakwambia ni bulanda. Ati wewe ni mchezaji umeshaingiza mita kobwang na uko na mita na uko na keja 2 bedroom. Mjamaa table unawacha. Kukimbiza na watu wa kiwanja unachoka, una sweat bure, unaachana nayo. Unatu area yako unatulia, unafungua biz. Mimi nakwambia ni bulanda.
Yaani nini baya?
Bana, si ni president bana. President anamaliza watu na pesa. Mimi najua hata kuna mtu hapo tukimpatia 100K tumwambie apige babake kofi. Najua atauliza na familia yote itakuwa pesa ngapi. Mimi naambia sasa ni ganji ndio inabonga. Nasikia kuna bibi ya mtu amesema hapo ati Harambee Stars wanacheza juu ya pesa. Kwani unataka wacheze juu ya nini? Unataka wacheze juu ya kupenda football? Bana, ganji ndio inabonga saa hii. 2.5 nani atakata? Wewe hiyo Zambia wajitayarisha hapo hivyo. Hiyo ni training tunakuja na juu tunawapenda ni mabao tatu. Juu ya heshima tunaweka bao tatu tu. Mtu achie hiyo. I'm out.
Tayari niko na maneno yenu ya jana iko hapa saa hii kila. Si tumekubaliana mnacheza kama nyinyi, mimi nacheza kama mimi. Tunasonga tukisonga, si ndio? Sasa Sunday, nataka sasa tukuwe na deal mpya hii ya Sunday. Sasa Sunday si tunashinda? Inshallah, kwa mapenzi ya Mungu tunashinda, si ndio? Sasa vile tulifanya ile hesabu siku ile, tulifanya hesabu hapo. Sasa mnajua, moja niwakumbushe, nimeongeza kidogo. Sasa Sunday tukishinda hivi, kila mtu 2.5 million. Si ndio? Tukishinda. Tumekubaliana? Ni sawa hapo? 2.5 kila mtu. Mpaka na hawa watu wa bench hawa sitaki kusumbuana nao. Haya. Si tukishinda tumequalify?
Yes.
Si ndio? Sasa hapo kwa quarters, hapo kwa quarters. Tukishinda quarters, Si ndio?
Yes.
Sasa juu ya 1 million, Juu ya 1 million nitaongeza ile mmeomba. Si mmesema mnataka affordable house?
Yes.
Mko hapo kwa affordable house ama mko mahali ingine? Hapo. Mkipita quarters, hapo unapata milioni 1 yako na affordable house 2 bedroom. Si ndio? Tunaelewana? Tuende pole pole kwa masikizano, ndio msinichanganye. Captain, una rekodi vizuri?
Yes, sir.
Hapo kwa quarters tukipita
1 million affordable house, 2 bedroom.
2 bedroom.
Na Sunday ni 2.5.
Haya. Ati?
Sunday 2.5.
Sunday ni 2.5. Haya. Tukipita hiyo ni semis. Quarters. Tukipita semi, Mi na upgrade ile affordable house kutoka 2 bedroom inaenda 3 bedroom. Ama namna hiyo. Sasa tukimaliza finali, sitaki kusema hapa, tutakuja tuketi chini. Finali mkipita lazima tuweke kikao. Si ndio? Ndio niwapange vizuri. Ama tunaelewana namna gani, my friends? Tuko pamoja? Sawa sawa. Lakini mtakuwa tayari mmepata 3 bedroom house. Lakini sasa tutakuja juu ya hiyo tutapanga kitu gani? Tumekubaliana? Do we have a deal?
All right, now, President William Ruto met with the Harambee Stars team today and has fulfilled the pledges that were remaining, the pledges that were pending. He has fulfilled them. Now, he has also promised that in the upcoming match of Harambee Stars, which is on 17th on Sunday, that if Harambee Stars beat Zambia in that game, then they're going to get 2.5 million each. And therefore, our prayers is with the Harambee Stars team. They have to get that money. But again, why am I frustrated to buy the tickets? Who is selling the tickets? Who is selling? I mean, I'm so frustrated getting these tickets. Bro, hawa watu wenye wanauza tickets, I think now you are letting us down. You are really letting us down.
Breaking news coming in just now. President William Samoei Ruto has pledged 2.5 million to all Harambee Stars players if Kenya beats Zambia in their next coming match. Yes, it's not now 1 million, it's now 2.5 million. Let's see how the game unfolds. President William Samoei Ruto really knows how to play his cards, really knows how to motivate these boys. Let's see what Harambee Stars is going to do to Zambia. Somebody's going to die. And this somebody's going to cry. Somebody's going to feel pain. Occupy Zambia. Let's go.
Yeah.